Football League tuko naye Sandaland. Sandaland, mambo vipi mzee?
Mambo poa kama kawa.
Kama kawaida. Hongera kuingia kwenye historia kuwa mtu wa kwanza kuwatengeneza jezi Simba kwenye mashindano makubwa barani Afrika. Unajisikiaje kuwa kusema historia hiyo?
Kwa kweli najisikia vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ametuwezesha kutengeneza jezi kwanza ambazo zimemfunga Yanga kule Tanga, na tutaendeleza ubabe na kutengeneza jezi ambazo zitakwenda kwa mara ya kwanza mashindano ya Afrika Super League zitachezwa na jezi mpya. Tumeleta jezi maalum ambazo tumeshajiandaa tayari na mzigo tayari ulishafika. Kwa hiyo wanasimba mwaka huu kwa kweli ni nafsi zao zitakuwa za furaha kweli kweli.
Nyie ndio wafunguzi wa mashindano. Simba wanaenda kwenye mechi wakiwa na jezi mpya. Unawaambia nini Al Ahly ambao mmepangiwa nao kwenye haya mashindano pale Benjamin Mkapa?
Kwanza Al Ahly ni timu kubwa na sio timu ya kubeza, lakini Simba pia ni timu kubwa Afrika. Kwa hiyo wakubwa wawili wamekutana. Kwa hiyo Al Ahly wana kumbukumbu ya kufungwa hapa kwa Mkapa goli moja, goli la Luis Jose Miquissone, na leo hii Miquissone amerudi Simba. Kwa hiyo Miquissone anataka kuwaonyesha Al Ahly kama hakuwafunga kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tutegemee mazuri na Al Ahly atakufa hapa kwa Mkapa.
Kwa heshima ya Miquissone kurejea Simba kuelekea katika mchezo huu, una nini la kumwambia Jose Luis Miquissone ama una kauli mbiu gani kuelekea huu mchezo?
Miquissone nakwambia, na popote utakaponisikia hujasahau ulichowafanya kwa Mkapa, na Miquissone ni yule yule. Kwa hiyo sasa hivi tunataka uliwafunga moja, sasa wafunge goli mbili.
Al Ahly mara nyingi wakija kwa Mkapa wanafungwa, lakini wakienda kwao wanakuwa hatari sana. Simba kwa Mkapa goli lenu ni moja tu mkicheza na Majanti. Kuna lolote mmejifunza kuelekea Super League?
Haya ni mashindano ya kufuzu, kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kwenda quarter finali. Tutakwenda quarter finali. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kuibuka washindi dhidi ya Al Ahly hapa na kwao, tuende tukawafunge mbele ya mashabiki wao.
Jezi zitakuwa ni bei ile ya jezi za ligi ama jezi zitakuwa na bei yake tofauti?
Tutakuja na bei maalum kwa sababu ni jezi maalum zenye hadhi ya kiuefa, zenye hadhi kubwa. Kwa hiyo na bei tutaitangaza siku hiyo ya mashindano kabla ya wiki moja.
Waambie mashabiki wa Simba ama sasa hivi mtu ana hela yake anasubiri kauli ya Sandaland kwamba tunaanza kuuza lini, waanze kuvamia duka kuchukua vifaa vyao.
Kabla ya wiki moja mashindano kufanyika au wiki mbili, tutakuwa tumeshazindua rasmi, na ni jezi ambayo haijawahi kutokea nchini Tanzania. Ninavyokuambia haijawahi kutokea, na maanisha kama nilivyowaambia jezi hizi za ligi hazijawahi kutokea na nimesadikisha. Na hii jezi ni jezi ambayo ubunifu wake nimeufanya nchini Uingereza.
Jezi hizi zimezinduliwa Kilimanjaro. Kuna utaratibu wowote mtaufanya katika uzinduzi wa jezi ya Super League?
Atakuja nalo CEO hili. CEO atakuja kuzungumzia hilo swala. Kwa hiyo sisi tuko under CEO. Kwa hiyo CEO kama mkubwa atakuja kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wapi tutazindua na siku gani. Lakini jezi ambalo naweza kuhakikishia wana Simba, jezi zipo tayari.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wapenda soka.
Mashabiki wa Simba na wapenda soka, tuujaze uwanja wa Mkapa. Uwanja wa Mkapa tuujaze iwe full house. Tuwafanyie surprise hawa. Na mimi siku hiyo ninachagiza bendera maalum, bendera kubwa kabisa kwa ajili ya siku hiyo, na zitakuwa na ujumbe maalum.
Zitauzwa au zitakuwa zinagaiwa?
Na hizi unajua mimi nimejifunza kitu kimoja. Lakini nitakuja na surprise ambayo haijawahi kutokea. Nitakuja nayo surprise.
Unaahidi wana Simba.
Kwa hiyo wanasimba wakae mkao wa kula tu. Huu ni wakati wetu, wakati wa kufurahi.
Bwana, asante.